ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, lamma kanat hadhihi hala al-mu'rid 'an as-salati, pindi ilipokuwa hii ndiyo hali ya yule ambaye mwenye kuipa mgongo sala, atariki laha ni kuiacha. Qala, amesema man la yantiqu anil hawa, yule ambaye kwamba hazungumzi maneno ya kipuuzi, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema maneno haya: baina al-abdi wa baina al-kufri tarku salah, baina ya mja na baina ya ukafiri ni kuacha sala. Sasa hebu tuangalie maneno vizuri, alafu rudi kwenye family, rudi kwenye nyumba yako Sheikh. Baina ya mja na baina ya ukafiri ni kuacha sala. Jiulize, makafiri hawa wasioswali ndani ya nyumba yako wamo au hawamo? Jiulize maswali hayo kabla Allah haja kwenda kukuuliza siku ya Kiyama. Lakini utakuta watu wanaichukulia sala ni kama kitu cha kawaida. Mtu yuko tayari ashinde na njaa, afunge mwezi wa Ramadhani unapoingia, lakini ibada ya swala hanayo mpango. Kumbe ile funga anayoifunga haina maana, kinyume na ile swala. Swala ndiyo bora zaidi kuliko hata saumu, kwa sababu ndiyo nguzo ya kwanza itakayokwenda kuangaliwa. Sasa imefikia mahala wale watoto wanasoma kupitia kwa wazazi wenyewe. Ikiwa baba anaswali kwa wakati anaotaka mwenyewe, sio kwa wakati aliopanga Allah jalla fi ula. Ikiwa mama siku nyingine anaswali hayuko kwenye siku zake, haswali tu, shughuli za kupika zimemchanganya, anamwandalia mume wake zaidi kuliko kujiandalia yeye mbele ya Allah yauma alqiyama, hayuko tayari. Sasa mtoto anapoona yale mapungufu ndani ya nyumba, inampelekea kujenga taswira ya kwamba hii swala kumbe haina maana, hii swala haina mpango wowote. Ndio maana unaweza kumuona mtoto anakuwa kwenye mazingira hayya ala sala, unamkuta anapita mbele ya kibla wala hana habari na msikiti kabisa. Kumbe matatizo haya yameanza ndani ya nyumba. Hadithi niliyoisoma imepokelewa na Muslim kwa nambari 82. Ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi Ibn Majah, utaipata kwa nambari 890. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine au pokezi nyingine, Mtume anasema al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, tofauti baina yetu sisi na wale wasiokuwa Waislamu ni sala. Hiyo ndio ahadi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa tofauti yetu sisi na wasiokuwa Waislamu ni sala, yule mwanao asiyeswali na wewe usiyeswali ndani ya nyumba, faman anta, wewe ni nani? Wa man huwa, na yeye ni nani? Lazima tujiulize haya maswali, maana mara nyingi utawakuta watu wanalia ndani ya majumba, shida zimezidi, matatizo yamezidi, lakini wallahi kumbe sisi wenyewe ndiyo chanzo na sababu ya matatizo ndani ya nyumba zetu. Kwa sababu ukiangalia Allah subhanahu wa ta'ala tayari amekwisha tangaza msimamo wake, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Allah ashasema yoyote ambaye atakwenda kinyume na utajo wangu, yoyote ambaye atakwenda kinyume na maamrisho yangu, Allah anachukua ahadi, hakika nitampa maisha ya dhiki na tabu hapa duniani. Hilo ndio jawabu, Sheikh. Wewe huswali, hutekelezi maamrisho ya Allah, alafu unataka Allah akutimizie haja yako unayotaka, itakwenda vipi? Kwanza tekeleza maamrisho ya Allah jalla fi ula, kisha huruma ya Mwenyezi Mungu ndio ifuate. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Wapenzi katika imani, hadithi niliyoisoma imepokelewa na At-Tirmidhi, utaipata kwa nambari 2621. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami', Utaipata kwa nambari 4143. Wakad ajma afdalul khalqi ba'da al-anbiya, na hakika wamekubaliana na kuwafikiana viumbe vilivyokuwa bora zaidi baada ya manabii, sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ambao ni masahaba wa Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, ala kufri tariki salah, wamekubaliana na kuwafikiana ya kwamba kumkufurisha, kumfanya kafiri asiyesali. Ikiwa mtu haswali fahuwa kafir, yeye ni kafiri tu, haina mjadala. Ijapokuwa kuna tofauti ya yule ambaye anayesema hakuna nguzo ya swala katika Uislamu, fahadha kafirun kharaja anil milla, huyo ametoka ndani ya Uislamu moja kwa moja. Lakini kuna yule ambaye kwamba anakubali swala ipo, lakini yeye mwenyewe haswali, kadhalika fahuwa kafirun, huyu ni kafiri, lakini ukafiri wake haumtoi katika dini ya Uislamu, na anapokufa haswaliwi. Tuelewane Kiswahili lakini, maana watu wanakaa mstari wa mbele, utakuta mtu maskini ya Mungu alikuwa hasali, hana haja na msikiti kabisa, lakini siku amekufa, kuna wataalamu na wasomi zaidi wanamchukua wanampeleka msikitini kwenda kumswalia. Ikiwa ye mwenyewe alipokuwa na miguu yake hakutaka kuingia ndani ya msikiti, mbona mnamlazimisha ashakufa mnamleta msikitini mumswalie? Na kama lau kuna uwezo ingewaambia jamaa, mimi sikutaka kuswali, mwanipeleka wapi? Lakini leo utawakuta watu wanaopinga jambo kama lile, ya kwamba jamaa huyu ni tariku sala, la yusalla alayhi, hatakiwi kuswaliwa juu yake. Shekhe bana, wewe huna huruma bana, wewe huna huruma shekhe, hata umuhurumii shekhe. Engejihurumia kwanza. Man la yarham la yurham, asiyehurumia mwenzake na yeye pia asihurumiwe tu. Kama hakujihurumia vipi tumuhurumie sisi? Na lau kama wallahi tungeishi kama alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, tariku salah haswaliwi, mtu anaachiwa maiti yake ile, tunakwenda kuizika kama mzigo mwingine tu wa kawaida. Wallahi watu wangepata ibra wa mauidha. Lakini kuna wale mashehe feki ambao ni mashehe njaa, baada ya kuwa mtu yule amekufa na anajua wazi hukumu inasemaje, atafuatwa. Shekhe, nina babangu pale, si unamjua mzee fulani? Naam, ametuacha. Sasa alikuwa anataka aoshwe, akafiniwe, aswaliwe. Sawa, haina tatizo, lakini si unajua kuna chochote? Na mtakupa 5,000. Do, mtu asikie 5,000 anakwenda mbio ajabu. Lakini mbele ya Allah utakwenda kujibu maswali na wewe. Ana Abdullah ibn Shaqiqi al-Uqayli qala, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Shaqiq al-Uqayli amesema, kana ashabu Muhammadin, walikuwa masahaba wa Mtume Muhammad, la yarawna shay'an min al-a'mali tarkuhu kufrun, hawaoni kitu chochote miongoni mwa amali ukiacha ni ukafiri, ghaira salati, kinyume na sala. Hao masahaba shekh, hakuna amali wanayoiona mtu akiiacha anaingia kwenye ukafiri moja kwa moja, ni ibada ya sala. Lakini leo tunapeana majina makubwa makubwa tu, alhaj, na mtu kuswali hasali. Kaangalie kitabu kinachoitwa Tuhfatul Ahwadhi bisharhi Jami'i Tirmidhi, ukurasa kuanzia 309 mpaka ukurasa 310. Wakala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na amesema Umar mtoto wa Khattab, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyu, wala hadha fil islami liman taraka as-salah, wala hana hadhi, hana heshima, hana ubora wowote katika Uislamu yule ambaye atakuwa ni mwenye kuacha sala. Si maneno yangu shekhe, mimi nanukulu tu, kama yakikuchoma badilika. Kwa nini nasema hivyo?
Kuna watu la yusalluna ila aljumaa, hawaswali mpaka ifike Ijumaa peke yake. Lakini ukiyazungumza haya, baadhi ya watu wanakwambia hapana, unakosea shekhe, wape moyo, maana hata hiyo Ijumaa yenyewe huenda ukiwaponda hivyo hawatokuja. Wasije, kwani itakuwa hasara ni yake ama hasara ni ya kwangu shekhe? Kulil haqa walau kana murra, shekhe, useme ukweli japokuwa unauma au ni uchungu. Kama uswali we uswali tu, na kama amekuchoma Muislamu anatakiwa abadilike. Leo wallahi ukizunguka ukiingia kwenye majumba ya Waislamu, kuna watoto waliobalege wako majumbani, kuna waume za watu wako majumbani wamekaa bardan wa salaman. Madha yantadhirun? Yantadhiruna al-Eid, wanasubiri siku ya Eid. Maana watu wamegawanyika. Kuna wale wa juma mpaka juma, kuna wale wa Idi mpaka Idi, kuna wale wa Ramadhani mpaka Ramadhani. Na kweli ukiangalia Ramadhani hapatoshi hapa. Huu msikiti sasa hivi ungekuwa umejaa watu wako kule, wale ambao kwamba ndio wenyeji wa msikitini wanaoingia kwanza, wao watakuwa nyuma. Lakini Mungu wa Ramadhani akishaondoka tu, basi msikiti unapewa talaka, watu hawana habari na msikiti. Hiyo ndo hali halisi. Maneno ya Umar yamepokelewa na Ibn al-Mundhir mujalladi wake wa pili ukurasa 690. Sheikh Albani kayasahihisha maneno haya kwenye kitabu chake anachokiita Irwaul Ghalil mujalladi wake wa kwanza ukurasa 225.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.